Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo Novemba 2 ya mwaka 2023 amekutana na kufanya mazungumzo na katibu wa halmashauri kuu ya CCM Itikadi na Uenezi Mheshimiwa Paul Makonda ofisini kwa Waziri Mkuu bungeni jijini Dodoma. Kumbuka kwamba siku ya jana katibu wa NEC Itikadi na Uenezi wa CCM Paul Makonda alisema chama kimempa miezi 6 Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuhakikisha anasimamia, kuratibu na kuondoa na kufuta migogoro ya ardhi inayosababisha wananchi wateseke. Makonda alitoa kauli hiyo siku ya jana jijini Dodoma katika mapokezi aliyoandaliwa na CCM mkoa wa Dodoma. Akizungumzia kuhusu kauli ya Makonda, mhadhiri wa sayansi ya siasa wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, Dr. Richard Mbunda alisema kwamba miongoni mwa majukumu ya CCM ni kusimamia serikali iliyoiweka madarakani, hivyo agizo hilo ni halali. Katika mkutano wake wa jana, Makonda alisema CCM inamtaka Waziri Mkuu kushughulikia migogoro ya ardhi inayojitokeza mara kwa mara na ile ya muda mrefu. Alisema ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI ina migogoro inayotokana na mipaka. Wizara ya Maliasili na Utalii ina migogoro inayohusiana na hifadhi, wakati Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inayo migogoro ya ardhi. Chama kinamtaka Waziri Kassim Majaliwa awe amesimamia na kuratibu kuondoa na kufuta migogoro yote ya ardhi inayosababisha wavuvi, wakulima, wafugaji na wananchi kuteseka nchini chini ya ardhi yao. Alisema hivyo Paul Makonda. Alisema anajua kuwa baadhi ya watu wanamwangalia na kuhoji kwa umri huo anawezaje kutoa maagizo ya aina hiyo kwa kiongozi mkubwa. Alisema sio mimi, ni CCM. Kuendelea kwa migogoro hii kuna wapa wapinzani sifa wasizostahili. Alisema Makonda anafahamu iliundwa timu ya mawaziri ikazunguka nchi nzima na kuna maeneo ambayo Rais Samia Suluhu Hassan alisharidhia wananchi warejeshewe ardhi. Migogoro hii ndani ya miezi 6 chini ya sekretarieti ya CCM na katibu mkuu wetu Daniel Chongolo. Tunasubiri ripoti ya Kassim Majaliwa jinsi alivyoshughulikia pamoja na mawaziri wake. Sijapewa jukumu la kupamba watu, nitasema kero za wananchi na wala sio sifa isiyostahili, alisema Makonda. Alisema dhuluma ya ardhi imewafanya baadhi ya watu kutamani kujiua na wengine wanajilaumu kwa nini walizaliwa hapa Dodoma. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Jerry Silaa, nakupenda na nakuheshimu, lakini hapa nilipo sio sehemu yangu, si matakwa yangu tena. Chama kinakupa miezi 2 hadi Disemba mwaka huu, tusisikie mwananchi wa Dodoma analia juu ya ardhi. Alisema hivyo. Alisema itakapofika Januari mosi mwakani watu waendelee kula sikukuu ya mwaka mpya bila migogoro tena ya ardhi. Akizungumzia kero ya maji jijini Dodoma, Makonda alisema CCM inawataka wote waliopewa dhamana ya kushughulikia na changamoto hiyo kuhakikisha wanafanya kazi kikamilifu kwa sababu maji ni kipaumbele cha jiji. Alisema CCM inazitaka pia kamati zote za siasa za mikoa kuhakikisha zinawasemea watu wenye migogoro ya ardhi ili changamoto hiyo imalizike na wale wanaokwamisha wachukuliwe hatua. Makonda pia aliwataka wakuu wa mikoa na wilaya ambao majukumu yao ni mtambuka kwa wizara zote kuhakikisha ilani ya uchaguzi ya CCM inatekelezwa bila mkwamo. Chama kinataka mtu akija kulalamika kwako wewe mtumishi wa umma umpeleke katika ofisi husika ama kuandika barua ya kumwelekeza anapotakiwa kwenda. Ikitokea mtu alienda kwenye ofisi fulani kwa jambo ambalo wewe unaweza kulitekeleza lakini Hakupata majibu, chama kitashughulika na wewe, alisema hivyo Paul Makonda. Awali akizungumza katika mapokezi hayo, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dodoma Alhaj Adam Kimbisa alimtoa hofu Makonda na kumtaka kuendelea na mwenendo huo huo katika utekelezaji wa majukumu yake. Akizungumza kauli hiyo, Dr. Mbunda alisema utatuzi wa migogoro ya ardhi ni suala lililopo katika ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020. Alisema ingekuwa wakati wa awamu ya pili, wakati rais alikuwa Ali Hassan Mwinyi na mwenyekiti wa chama alikuwa Mwalimu Julius Nyerere, maagizo hayo angepewa hata rais, lakini kwa sababu rais ndiye huyo huyo mwenyekiti wa chama, huwezi kumpa maagizo mwenyekiti wa chama, unatakiwa kumpa mtu mwenye cheo cha kiutendaji. Hivyo ni sahihi kabisa kwa sababu moja ya majukumu ya chama ni kusimamia serikali iweze kutekeleza zile ahadi ilizozitoa kwa wananchi wakati wa uchaguzi, alisema hivyo Mbunda.